Baba Lao TV bora.
It is what it is, ni frequency side. Namba A inabidi zingatiwa ni AO. Wa. Leo na kwenda zangu kuishi na Blaza Tito kwenye siri tena za Baba Lao TV. Oh, make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu ku turn notification, utakuwa umeitisha sana. Mbuba. Inakuwaje kaka?
Sana kabisa.
Kabisa. Tito kama Tito. Kabisa. Mimi naweza za swali yako kidogo tena, asubuhi yetu imeanzaje?
Asubuhi yetu bwana, nimerukaruka kidogo. Ehe, nikapiga piga push up pale. Nikapiga mswaki. Nikashika njia nikaingia kazini.
Kabisa sana. Kwa sasa hivi tupo location na hii hapa ni kitu umepewa collab au ndio kundi yako rasmi tu hapa?
Hii hapa nimepewa korabo. Kundi langu liko town huko Kigoma, nimekuja kufanya kazi tu huko, nimealikwa nikaja kufanya kazi. Nimefika juzi juzi ya. Kwa hiyo hapa na siku mbili.
Hivi Blaza Tito, unajua wewe sio mtu hapa kwa actually gisi hata nani fans wetu ulivyosikia ni mtu ambaye ana stay zake mjini kule Kigoma. Sababu hivi ukipata nominate ya kazi unaoga na agizo ile nauli ya kila siku, unakuta saa unaweza kuja asubuhi nauli, tena unataka kurudi tena jioni nauli, au ndio ile unasemaga hata acha kwanza wiki nikae hapa gisi nasikia masuala majubujubu tu ni stay hapa kwa muda tu.
Ya unajua hii ni kazi yetu na ni kazi ambayo inatupa msosi. Kwa hiyo nikiwa Kigoma kweli wananitumiaga nauli. Bana njoo ufanye kazi. Na nikishafika hapa kidogo swala kama nikiwa na hamu ya kurudi nyumbani ndio waga na wananigeuza tena nauli nageuza. Lakini kuna kipindi kama nikiona kuna vikazi sana hapa. Maana hapa kuna hela pia.
Kubali.
Na kuna watu ambao wananihitaji. Kwa hiyo nikiona kama wananihitaji namna gani, na stoi kidogo hapa, napiga kazi, napata hela, natembea.
Nakubali sana. Hivi ni comedian gani blaza ukimkuta location au hujaanza kuact naye unavunjika mbavu na kucheka tu?
Jackson
Actually huwa kizazi kipi?
wa kizazi kipya yule mwamba bwana ni hatari. Yule mwamba ananiua sana sana. Tangu nimeanza kuigiza naye kikweli, akiingia location akianza kuongea kilugha chake, mara kuna kipindi naona kama vile ananipiga.
Hivi Tito kama Tito, na tofauti gani uliouona kwa kazi yako mjini na hapa kwetu?
Utofauti ni ufikaji wa location. Unajua watu wa kule kidogo ni watu ambao wanafika location kutokana na mazingira yao. Mazingira yao yana utata kidogo. Ni watu ambao wanatafuta maisha, yani unakuta amepanga, chakula ananunua, maji ananunua. Kwa hiyo anajikuta kwamba asubuhi anaamka kwanza anaenda kupiga kazi zake. Anapiga huko ndo baadaye anaingia location. Ehe. Lakini mtu wa huku yeye hajapanga. Anapata chakula kwa wakati, anapokea. Kwa hiyo hana njaa sana. Alafu kuna watu huko mbele huko mamtoni wanawasukumia. Kwa hiyo asubuhi anaamka zake ni mswaki ngwa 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 ngwa, wewe tuanze location. Mapema kwa zake location.
Nakubali.
Ehe, kwa hiyo tofauti ni huo, ufikaji wa location ndio unasumbua, yani uko tofauti.
Nakubali sana.
Yeah.
Hivi namba nani content gani ya kwanza kwenye simu ya Tito tunaikuta?
Kwamba
Namba gani ya kwanza kwenye simu yako inaendaje?
namba yangu ya kwanza kodi au namba yangu ya simu ni 07.
Namba ya simu. 07 nakubali Voda huko. Mimi najua sasa wasanii wengi wa mjini wazoea kutumia tumia Tigo sana. Wewe bado tulikita kwenye Voda.
Mimi nilijikita kwenye Voda kwa sababu mama yangu bwana anapatikana kwenye Voda. Na ndio mtu wa kwanza nampenda. Nikimpigia kwenye line nyingine anajiuliza kwanza, hii line gani tena? Sasa lazima nimtumie Voda ili aelewe kwamba huyu mwanangu huyu.
Nakubali sana. Hivi Tito ni mwanamke gani ambaye uwezo ukadate naye kabisa?
Ambaye siwezi kudate naye ni mwanamke ambaye mchawi. Nikimjua ni mchawi tunaachana.
Kabisa. Wewe zingatie masuala ya nyashi na nini?
Jeshi lazima mwanaume ambaye kamili lazima uone mwanamke ambaye kidogo ana nyama. Lakini sasa upande wa uchawi kidogo unaweza kufanya hata familia ukaitupa.
Nakubali.
Ehe, kitu kama hivyo.
Hivi kitu gani kinamkera nani Tito akiwa location?
Kitu kinachonikera. Mimi kweli kitu gani kinachonikera? Okay, kutokumsikiliza director, msanii. Yaani ukija afu na director anakuelekeza wewe unakuwa uko busy. Yaani kama vile unajifanya unajua. Hicho kitu waga kinanikera. Njoo location, msikize director. Akwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya ile kile ambacho amekwambia, maisha yaendelee.
Nakubali sana. Una action unapita mtaani unapewa bingo ya milioni 10. Unapiga tuseme zile teki zenu, unapiga wewe ya kwanza afu ya pili unasema umwache Jackson na uchague msanii mmoja tu wa comedian ambaye unaweza kummake hapo. Tunaenda na nani hapa kwetu?
Kikweli hapa sijaona ambaye anafanana na Jackie.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu yule mwamba anajua. Sio kwamba labda namtapa kwa sababu nimefanya naye kazi nyingi sana. Lakini yule mwamba anajua kuna sehemu ambayo waga na anapiga hat-trick. Anapiga hat-trick. Yaani unaona kabisa huyu mwamba kacheza hapa.
Comedy, yani comedian anaiweka kabisa, unasema huyu anacheza comedy. Unajua unaweza kucheza comedy mwisho ukaona kama vile vitendo ni vingi, lakini hisia ndogo. Lakini yule mama anakutendea vitendo na hisia anakuchomekea, lugha inaenda, maneno yale konki, unasema yeah, hii ngoma yenyewe hii. Unajua mpaka mtu anakubalika Tanzania wakati tunaongea Kilugha ambacho Tanzania hawakijui. Mwanangu, ogopa huyo mtu. Kama ni uchawi, kama anatumia uchawi atajijua mwenyewe, lakini mimi namkubali. Yule ndo sioni mtu wa kumweka kiukweli. Niliona kuna dogo mmoja anataka kufanana fanana naye, kufanya fanya kidogo, lakini anajitahidi, tuweze kumvunja moyo, lakini kwa mimi sioni.
Kabisa. Yaani unasema hata hiyo maneno kubwa unasema huitaki hapo.
Hiyo sitaki, nachomeka kwanza huyo jamaa. Yaani sioni nitamweka nani sasa.
Nakubali sana.
Mimi Jackie namuelewa sana, ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye tumetoka naye mbali. Na siwezi kumweka kwa sababu ya urafiki tu. Ni mtu ambaye anafanya kazi. Yaani akiamua kukufanyia kazi anafanya kazi ya. Ila tu ana kasoro yake. Siwezi kuisema, lakini ana kasoro zake bwege huyu.
Nakubali sana. Tito unapita mtaani unakuta kuna unasema Tito ni mzuri ila kwenye kuact anifurahishi. Mtu unaweza kumwambiaje?
Ataniambia uzuri wangu, afu aniambie kwa nini siwezi kwenye actor yangu wakati ndo kazi yangu aliyenijua yeye.
Kivipi sasa?
Yeye ananiambia mimi sio mzuri.
Ndio.
Ya, mimi ni sorry. Ya, amesema kwamba mimi ni mzuri eh?
Lakini kuact hujui.
Sasa mimi mzuri, ataniambia basi uzuri wangu uko wapi? Alafu kwenye kuact aniambie kwa nini siwezi. Na asiponieleza maelezo mazuri mkono unatembea hapo. Tunapigana kweli kweli kwa sababu haiwezekani anitukanie kwamba kazi yangu eti kwamba siwezi wakati ndo kazi yeye alinifahamia.
Kwa serious vita.
Tunapigana kweli kweli, oya, tunapigana. Maelezo yako yaje ameshiba kweli kweli.
Nakubali sana. Hivi Tito tukiingia ndani kwetu tunakuta switch na cable, tofauti yake iko wapi hapo?
Ile swali wanangu, switch na cable hapo hamna tofauti bwana.
Kweli.
Vyote vinaingiza umeme tu. Ila japo tu switch unabonyeza kwa kidole gumba hiki.
Nakubali.
Ila cable unaweza kuweka hata vidole vyote ukachomeka kwa hivyo. Kwa hiyo tofauti ni kuchomeka na vitu kama hivyo, kuwasha na hata bwana hamna tofauti. Hamna tofauti.
Nakubali. Wale wajibu wa Tito, wewe kama jibu yako wewe ya Mungu, drop kwenye comment hapo chini, tutapata ukajibu na sisi. Hivi Tito, ni mara ngapi unabadilisha mswaki kwa wiki?
Mimi sijawahi kubadilisha mswaki wangu nikinunua ndo huo huo mpaka uharibike.
Nakubali.
Wewe kama utachukia utajijua, lakini mimi sibadilishagi mswaki.
Nakubali sana Tito kama Tito.
Yeah.
Hivi brother, ni movie gani uliacting ukasema hii hapa haiwezi kaenda, maana hii hapa siamini kweli?
Katika movie ambayo niliact kashindwa kwenda ni ipi? Na sijawahi bwana, hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna kabisa. Hata nikishirikishwa hakuna.
Nakubali sana. Comment ya mwisho ile kukera ilikuwa comment gani?
Kuna movie fulani nimecheza inaitwa Siri. Ya movie nimecheza na mdada mmoja ambaye nilihangaika sana kumpata. Sasa ilivyoanza kutoka watu wakatoa comment pale chini kwamba huyo dada hawezi, hana hisia. Alafu nikiangalia gharama ambayo nilitumia ili nimpate, kikweli iliniumiza. Lakini usafiri, kumpa mshahara wake, kula kwake, kulala, vitu kama hivyo da.
Safiri na nini?
Nikasema basi, lakini sikuvunjika moyo mpaka leo anafanya na tunafanya naye katika kundi moja.
Yeah, nakubali sana basi. Anakuja Tolo pia na kasi. Tunaenda na nani hapo, wote ni madirector hao.
Tolo.
Kwa nini awe Tolo asiwe kasi?
Tolo ndo nishafanya naye kazi nyingi.
Hivi tukimkuta Blaza Tito location, hivi behind you, yani tuseme nyuma yako, mtu gani mwingine anaweza akakosa kabisa?
Nyuma yangu director Eli.
Yaani tuseme unampenda sana yani mpaka basi.
Yaani yule jamaa nampenda mpaka basi.
Nakubali.
Ile chuma naipenda kweli kweli.
Ya blaza. Na leo tupatie tu kidogo, unaweza kushauri nini makomedian wetu hapa pia na wasanii wote kiujumla?
Waache hasa ma comedian waache kufanana. Waache kufanana. Ndevu sio comedy tu.
Nakubali.
Kwa sababu unamkuta Jackson anaweka ndevu na mimi niweke ndevu. Hawa Jackson anaongea Kibembe na mimi niongee Kibembe, hapana. Ndio anaweza kuinspire, lakini wakina Jackson atakuwa wengi. Hebu tumwache kwanza awe mmoja mpaka siku ambayo Mungu ataona kwamba haifai afe, ndio mwingine ainuke sasa.
Tito ni jina letu hili ama ndio ya kazi yetu tu?
Jina langu kabisa la kutoka kwa baba na mama.
Nakubali sana. Ndio tunataka tu kitu kimoja washauri wa nani mafansi wako pia mafansi wetu wa Baba Lao TV.
Ushauri ni kwamba Oya, mkibonyeza hiyo kengele hapo mtapata kitu kizuri sana, maana utapata taarifa kwa wakati. Kwa ushauri wangu mkubwa. So na hivi umeniona ni kwa sababu ulibonyeza hapo. Kocha moyo bonyeza hapo, sijui wanasema nini, kusubscribe, Ucomment, afu like, itakuwa bomba.
Na comment pia.
Na kitu kingine mimi nilikuwa nataka nishauri kwa upande wa mafans, jamani tunahitaji support yenu. Support yenu ni kubwa sana kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufika. Nyinyi ndio mabosi wetu. Kwa tafadhali sana. Na chao.
Nakubali sana. Huyo alikuwepo ni Tito. Behind the camera nipo na Zeus. Make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.